JOTO DSM baada ya kuachia ngoma yake nyingine baada ya Butterfly. Mambo vipi bro?
Salama, mambo safi kabisa.
Sawa. Mambo yanaendaje? Mbona kimya kilikuwa kirefu kidogo?
Kwa sababu nilikuwa safarini, nilikuwa USA na pia si unajua mtoto wangu alikuwa na mambo ya shule UK. Nilienda pale Liverpool kumwangalia mtoto wangu, kumsimamie kwa mambo ya shule yake, alikuwa amemaliza, so ndo maana nilienda kule na nilikaa kidogo na nikarudi.
Sasa hivi umekuja na ngoma mpya Ambatuma. Ambatuma maana yake ni nini?
Ambatuma ni jina la mtu kwanza, jina la dada moja anaishi mtu ametunga nyimbo kwa jina la style ya dance kwa jina lake. Ambatuma Nyonga, si Ambatuma, tunakata Ambatuma, lakini ni dance inaitwa Ambatuma Nyonga. Ni dance ambaye ilikuwa napigwa sana vijijini, watu ambaye ya Bandundu kule ndani kule, wakati tunaenda kuangalia babu yangu, ndo watu walikuwa wanapiga Ambatuma Nyonga, vitu kama hicho. Ndo style ya dance. Ambatuma Nyonga. Unajua nyonga hiyo ina watu wanasema hapa, lakini kwenye kijiji Bandundu kwa ndani, lugha ambayo mimi hata sijui, wanaitumia pia nyonga hiyo wanaitumia. Mimi ilikuwa kama surprise nilivyokuja hapa nasikia wanaitumia pia nyonga hapa. Nilifurahi sana. Lugha zinaendana, si unajua. Yeah.
Sawa, kwa nini umeamua kumshirikisha Papi?
Tulimisi kwanza sauti yake kwa kuimba na kurap. So alivyotoka jela, kwanza aliimba nyimbo ambaye ya kumshukuru Mungu, kitu kama hicho. So mimi nilisema wakati niko USA, ilikuwa kwenye mipango yangu nikija Tanzania niende jela kumtafuta, kuwaletea zawadi, kuwapelekea zawadi, kila kitu, kuwaona. So kuwa visit. So nilivyokuwa USA nasikia tu wananipigia Papi, wamewaacha uhuru nini nini. Nilisherehekea sana na niliita marafiki, tulisherehekea. Na nilipofika Tanzania nimeangalia kushoto kulia kwa nyimbo ambayo nimekuja nao, nimesema hii nyimbo ya moto. Kwa sababu nasema Koko Ngemba Belmondo, fire is back. Tunarudisha kwanza fire. Nimeangalia kushoto kulia, nimesema Papi njoo, huyu ndo anafaa. Tulimisi sauti yake kwa kuimba na kurap. Kwa Lingala tunasema kwa devole, kwa kurap na kuimba. Ndio maana nikamchukua Papi, nikamuita, akasikiliza idea, akapenda, akasema Joto, tunawasha
Mkawasha.
automatic, moja kwa moja Papi kavaa na moja kwa moja kaingiza sauti moja kwa moja, amesema hapo basi tumemaliza. Na nimesikia tunakubalia, nimesema hiyo ndo tulimisi sauti ya kurap ile na kuimba. Kweli Papi Kocha amefanya vizuri. Na nimemwambia Papi, wakati unawasha moto kwa kuimba hivi, inabidi pia uwashe moto kwa kucheza. Amesema mwanangu, kwa nini? Nimesema tutacheza.
Na mmecheza kweli kweli.
Tumecheza. Watu ambaye wataangalia video Ambatuma JOTO DSM fit Papi Kocha, mtaona jinsi Papi Kocha amecheza na jinsi ameimba, mtasikiliza, amefanya vizuri sana. Ndo msanii ambaye nilivyokuja nimeangalia kwa kuwasha moto, nimeona yeye ndo alifaa, ndo maana nilimkaribisha na amekubali kwa roho moja, kwa upendo, akaja akafanya kazi. So leo hapo ninavyoongea hapo, nadhani tayari video tayari imeshatoka.
Video inatoka lini? Umeshoot sawa. Ungekuwa kama hujaoa hapa Tanzania, ni mwanamke gani ambaye angefaa kabisa kuoa wewe?
Hapa Tanzania kuna mrembo mmoja ambaye kati ya warembo wote naona yeye ndo number one kwa warembo wote ambaye wako labda kwenye kama usanaa hivi, kama sanaa hivi, ningemuoa Hamisa Mobeto kwa gharama yote.
Hamisa Mobeto.
Kwa gharama yote kabisa. Wangesema hata milioni sijui 300 ningemuoa.
Unatoa kabisa.
Ningetoa kumuoa kwa sababu kwanza mzuri sana, ana sura nzuri, mwili nzuri, nadhani pia tabia pia inaweza kuwa vizuri pia.
Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa Hamisa Mobeto?
Ajisha aliumbwa alivyo kabisa, ukimwangalia hivi unajua, sijasema vibaya mimi, siku ya kwanza nilivyomuona tu hivi, kwenye picha nilivyomuona kweli, sitaki kusema sana, lakini ningekuwa kama sijaoa mimi ningemfuata Hamisa Mobeto. Hiyo ni kwa ukweli, ningemuoa Hamisa Mobeto.
Diamond alikuwa ameweka pale kambi, ungeweza kuwekana naye msuli kidogo?
Mimi sijui. Hiyo I say hiyo, unajua, sometimes inabidi tuwe na limit fulani hivi ya maneno. So hiyo mimi sijui, lakini mimi namuona tu mrembo, nadhani sidhani kama ameolewa, sidhani kama ameolewa, lakini ingekuwa kama sijaoa mimi Joto DSM ningetoka USA ningekuja kumuoa Hamisa Mobeto.
Usha kukutana naye?
Sijawahi kutana naye, namuona kwenye mitandao ya jamii, namuona kwenye kuna nyimbo pia alifanya, aliimba, so sijakutana naye, lakini namuona kwenye mitandao, yuko mzuri sana, yuko mzuri.
Na ukipata nafasi ya kukutana naye japokuwa umeoa, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Hiyo nadhani tutaongea kwa secret, sitaki kusema hivyo kwa sababu si unajua macho zingine zinaangalia na masikio zingine zinasikia, so unajua, so hiyo mambo nadhani tutaizungumzia in secret, itakuwa vizuri.
Na kwa mfano japokuwa umeoa, ukipata nafasi ya kukutana naye unaweza ukacheat kweli kidogo kwa mkeo?
Oh yeah, unasema?
Unaweza ukacheat kwa mkeo ukikutana naye Hamisa Mobeto?
Wakati nimeoa, jinsi wakati nimeoa hivi.
Sasa hivi.
Hiyo sidhani, lakini tayari mimi nimeshaongea maoni yangu, lakini unajua ukishaoa inabidi uwe na heshima, lakini si unajua kuna vitu vingine pia inatokeaka hujui, unajua, so hiyo vitu vingine vinatokeaka, unajua ikitokea inatokea, si life, unajua, life ndio hivyo, lakini sio kama umecheat, ni kawaida ya life. Sio kama mimi Joto ndio nimefanya, watu wote hata huyu hata yule ameshafanya hivyo. Sasa kwa nini mimi sisifanye? Si nikikutana basi inaenda hivyo hivyo, si life. Tukikutana inaenda hivyo hivyo. Ni kawaida ya life.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.